Waandishi wa habari, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika, Africa Continental Free Trade Area Secretariat imeandaa mkutano wa wanawake na vijana katika biashara chini ya mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika utakaofanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14 Septemba 2022 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam 2022, ambapo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakuwa mgeni rasmi kwenye uhitimishaji wa mkutano wetu huu. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu unalenga kuwakutanisha pamoja wanawake na vijana wanaojishughulisha katika biashara, ambapo watajadiliana, watabadilishana uzoefu na njia za kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo katika kufanya biashara ndani ya bara letu la Afrika. Hii ni hatua ya kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki kikamilifu katika biashara na katika mchakato wa kuanzisha itifaki ya wanawake na vijana katika biashara inayoandaliwa na Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika kwa kushirikiana na nchi wanachama wa AfCFTA. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya mkutano wetu huu ni wanawake na vijana, injini ya biashara chini ya mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Ni kwa Kiingereza Women and Youth, the Engine of AfCFTA Trade in Africa, ambayo inafafanua kwa usahihi jukumu kubwa walilonalo wanawake na vijana katika kukuza uchumi wa Afrika na dunia yetu kwa ujumla, na umuhimu wa kuwawezesha wanawake na vijana katika kushiriki na kutumia ipasavyo fursa za biashara katika eneo huru la biashara Afrika, katika kuongeza ajira na kukuza uchumi imara kwa taifa na jamii yote inayotuzunguka kwa ujumla wake. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu unatarajiwa pia kuhudhuriwa na washiriki wapatao 500 ambao miongoni mwao ni pamoja na viongozi wakuu mbalimbali wanawake katika ngazi ya maraisi, maraisi wastaafu, makamu wa rais, mawaziri wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali za kimataifa, watu mahiri katika biashara na uwekezaji, mawaziri wanaosimamia sekta za biashara na masuala ya jinsia na wanawake, vijana na wafanyabiashara wakubwa wanawake kutoka bara zima la Afrika. Sambamba na mkutano huu, kutakuwa pia na maonyesho ya wafanyabiashara yanayohusisha wafanyabiashara wanawake kutoka katika mataifa yote 55 ya Afrika ambao ni wanachama wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu wa wanawake na vijana katika biashara chini ya mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika ni mkutano wa kwanza kufanyika tangu kuanzishwa kwa mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Hivyo ni fursa kubwa kwetu sisi wa Tanzania kwa kupata mkutano huu ambao ni wa kwanza kabisa unazinduliwa ndani ya taifa letu, nayo ni kumpa heshima kubwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kama mhamasishaji wa biashara kwa vijana na wanawake ndani ya bara la Afrika. Hivyo kwa ujumla wake, ukiwa ni mkutano wetu wa kwanza wa aina yake, mkutano huu utatoka na mapendekezo ya kisera na kimkakati madhubuti kabisa ya kuimarisha uwezo wa wanawake na vijana kuzitumia fursa zinazotokana na mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Mkutano huu utajadili mada mbalimbali ambazo zimeandaliwa vizuri kabisa, na ningependa kuzitaja mada hizi ili tuwe na uelewa wa pamoja.
Mada ya kwanza ni changamoto wanazokumbana nazo wanawake na vijana katika biashara za mipakani, yani reflecting on challenges women and youth face in cross-border trade in Africa. Ya pili, mada tutakayoongelea baada ya kuona hizi changamoto, tutaongelea namna sasa ya kumsaidia mwanamke na kijana ambao ni kichocheo katika sekta ya ubunifu barani Afrika, yani supporting women and youth as drivers of creative industry in Africa. Mada ya tatu ni namna ya kutumia nyenzo za kidijitali za biashara ili kuimarisha ushindani wanawake na vijana katika soko la eneo huru la biashara Afrika, yani leveraging digital solutions to trade to enhance women and youth's competitiveness in the AfCFTA market. Mada ya nne ni namna ya kusaidia urasimishaji wa biashara za wanawake na vijana ili waweze
The President. We discussed this some months ago when she was in Ghana, in Accra, when she came to visit us with the Honorable Minister. We discussed convening this conference here in Dar es Salaam. I am truly grateful that the United Republic of Tanzania has welcomed us for this event. It is remarkable in the sense that this is the first of its kind. An event of this nature has not happened before on the African continent. And so through the leadership and the vision of Her Excellency the President, we are convening not only to talk about how do we assert young entrepreneurs, women, small, medium enterprises that are led by women, not only to talk about these issues, but to identify specific solutions that we need to find to make sure that as we trade under the AfCFTA, to make sure that the benefits are inclusive. You will all be aware that small medium enterprises in Africa create over 450 million jobs. Most of those small medium enterprises are led by women. You will also be aware that small medium enterprises contribute over 60% to Africa's combined GDP, being the real drivers of Africa's economy. It is women-led small businesses and young entrepreneurs. When you look at the character of Africa's economy, what is clear to us as the Secretariat is that we cannot talk about trade, doubling intra-Africa trade, creating jobs. We cannot talk about trade without asserting the rights of young entrepreneurs and women-led businesses. That is why it is very important for us to convene this session here in Dar es Salaam. We have started negotiating the protocol, a protocol on women and youth in trade. Again, it will be the first of its kind. The protocol is intended to move beyond aspirations, to create obligations for government.